Wanafunzi wa sekondari zaidi ya 1,000 kutoka shule tisa wilaya ya Meatu mkoani Simiyu wapatiwa elimu ya stadi za maisha kutoka kwa taasisi ya uhifadhi ya Frederick Conservation Fund FCF kupitia kampuni yake ya Mwiba Holding Limited iliyowekeza shughuli za utalii na uhifadhi wilayani humo. Akizungumza baada ya mafunzo kwa baadhi ya shule, meneja wa miradi ya maendeleo ya jamii FCF wilayani Meatu, Sylvester Bosama, anaeleza sababu mbalimbali zilizopelekea kutoa elimu ya stadi za maisha kwa wanafunzi ndani ya wilaya hiyo.
Tumegundua kuna changamoto nyingi sana ambazo watoto na wanafunzi katika jamii hii wanapitia. Kwanza, wanafunzi hawamalizi shule, wanaanza form 1 kwa idadi kubwa sana, lakini kufikia form 4 ni wachache sana wanaweza kufanikiwa kufanya mtihani. Na changamoto zingine zinazowakumba ni watoto wa kike, wanafunzi ambao wanakumbana na changamoto za kubeba mimba za utotoni, hawawezi kufikia malengo yao. Lakini pia lipo swala la kuolewa katika umri mdogo. Jamii imekuwa imeweka kama sehemu ya utamaduni wao kwamba mtoto wa kike aolewe ili familia iweze kupata mifugo. Lakini watoto wa kiume nao pia wamekuwa wakitumia muda wao mwingi katika kuchunga mifugo ya familia na kiasi kwamba inawafanya wasiweze kuendelea na masomo yao shuleni. Matarajio yetu kwamba kadri tunavyoendelea itaendelea kuwajengea uwezo na wataweza kupambana na changamoto za kimaisha wanazokumbana nazo.
Kwa upande wao, wawezeshaji waliokuwa wakitoa elimu kwa wanafunzi wa shule ya sekondari Mbuga ya Banhia na Meatu Sekondari wakawataka wanafunzi kujitambua na kuwa na malengo katika masomo yao, huku wanafunzi wakieleza mtazamo wao juu ya mafunzo ya elimu hiyo.
Kuna wanaojitambua kwa kiwango cha chini, kuna wanaojitambua kwa kiwango cha kati na wanaojitambua kwa kiwango cha juu. Kwa hiyo nategemea tukimaliza kuongea hapa, wewe mwenyewe ujifanyie tathmini kwamba mimi kama Rebecca, mimi kama Helen, mimi kama John ninajitambua kwa kiwango gani?
Elimu ya stadi za maisha tena inatusaidia sana katika sisi wanafunzi. Kuna baadhi ya wanafunzi wengine huwa hawajitambui, lakini wanapopatiwa hii elimu wanaweza kujitambua na hatimaye kujiwekea malengo na kufikia malengo na kuyafikia malengo hayo waliojiwekea.
Elimu hii itatusaidia kujicontrol na mambo ya vikundilika ya vishawishi vibaya vinavyotuzunguka katika jamii yetu.
Mafunzo hayo ya stadi za maisha msimu wa pili yanaendelea katika wilaya hiyo, huku lengo kuu ilikuwa ni kubadili mtazamo hasi kwa wanafunzi hasa katika masuala ya maisha yao, kuwawezesha kujitambua, lakini pia kuwa mabalozi wa uhifadhi wa mazingira na wanyamapori.